Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Shangwe na vifijo vimetawala miji mbalimbali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya tume ya uchaguzi kumtangaza kiongozi wa upinzani Felix Tshisekedi kuwa mshindi wa uchaguzi wa urais ambao matokeo yake yalisubiriwa kwa muda mrefu. Ushindi huo ambao utathibitishwa Januari 15 utafagia njia kwa nchi hiyo kubwa na maskini barani Afrika kushuhudia mabadiliko ya uongozi kwa mara ya kwanza katika miaka 18. Kuchelewa kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi kulisababisha vurugu katika nchi hiyo, lakini Tshisekedi alionekana kutaka kutuliza hali baada ya ushindi huo, akishauri umma kumwona kiongozi wao wa muda mrefu Joseph Kabila kama mshirika wa mabadiliko ya kidemokrasia. Mshindi wa pili Martin Fayulu hakukubaliana na matokeo ya awali, akiyaita mapinduzi ya uchaguzi. Fayulu alikiambia kituo cha redio cha Ufaransa RFI matokeo hayo hayahusiani na ukweli ulivyo kwenye kura. Kongo ambayo ina utajiri wa madini imekuwa kwenye mzozo wa kisasa kuhusu mrithi wa Kabila ambaye mwaka jana alitangaza kuwa hatimaye ataachia madaraka baada ya kuongoza kwa takriban miongo miwili. Ikiwa imetawaliwa na historia ya umwagaji damu, Kongo haijawahi kushuhudia kiongozi wa nchi akikabidhi madaraka tangu ilipopata uhuru kutoka kwa Wabelgiji mwaka 1960. Baada ya kupata asilimia 38.57 ya kura, kwa sasa Felix Tshisekedi ndiye rais aliyechaguliwa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alisema Corneille Nangaa, kiongozi wa tume ya uchaguzi nchini Kongo. Kelele za shangwe zililipuka kwenye ofisi za tume hiyo mapema leo Alhamis. Nampongeza Rais Joseph Kabila na kuanzia leo tusimuone tena kama adui, bali mshirika wa mabadiliko ya kidemokrasia. Hayo ni maneno ya Tshisekedi alipoongea na wafuasi wake kwenye ofisi za makao makuu ya chama chake cha UDPS. Mgombea aliyeteuliwa na Kabila, Emmanuel Ramadhani Shadary, alishika nafasi ya tatu baada ya kupata asilimia 23.8 ya kura. Mgombea mwingine kutoka upinzani Fayulu, ambaye alikuwa kiongozi wa kampuni ya mafuta, alipata asilimia 34.8 ya kura kwa mujibu wa matokeo rasmi. Mitaani kulikuwa na shangwe baada ya matokeo hayo, wengi wa kusema hawakutaka Kabila aendelee tena kuiongoza nchi hiyo. Karibu MCL Digital, subscribe.